Zawadi, fa inna khaira zadi taqwa, kwani hakika zawadi nzuri ni ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab, niogopeni na mniche enyi wenye akili. Mwisho umeishia aya hii kwa wenye akili. Mwezi wa Hija, siku kule 10 za mwezi wa Dhulhajji zinakaribia. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo, Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia mali, waende wakafanya hija. Alhajju rihlatun imaniya, hija ni safari ya iman, kwa sababu ni safari ya kutoa pesa ambazo ulikuwa wewe unakusudia labda kufanya jambo kubwa, lakini kubwa zaidi ni kwenda kuitekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu. Safari ya hija ni tarbia, ni mtu amelelea katika hali hiyo, hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tarbiyatu ruhia. Wa fihi tajsidu amaliyu lilubudiyya, ni mtu kuelekeza fikra zake zote na matendo yake yote ambayo yeye anafanya kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mielekeo yake yote anayefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbil bariya, kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mlezi na Mungu wa viumbe wote hapa duniani. Watakhalluq bi akhlaqi alislami asamia, na lazima mtu ajipambe na tabia njema za Kiislamu zilizokuwa za hali ya juu. Uwezi ukaenda hija umenyoa kiduku, kwenda hija una kiduku, unakwenda hija tabia zako za ovyo, mali ambazo unabeba za kwendea hija ni mali za ovyo, mali za haramu, haikubaliwi hija yako. Unaweza ukajiuliza, hizi pesa zangu mimi hizi, maana watu udanganyana wakasema kwamba ukichukua mali ya haramu, labda uliiba, ulifanya dhulma, ukaja mali ile ukaikuza ikawa nyingi, ukaondoka na mali yako ukaenda nayo hija, kwamba kwa safari ile ya hija basi mali hiyo inakuwa ni tahara. La, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mzuri na akubali isipokuwa mali ambayo ni nzuri, chumo la halali. Ukaenda na mali ya haramu, hija yako ni khair mabrur, haikubaliwi. Mali ya haramu ukaitumia katika kwenda safari ya hija, haifai.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.